Kuangalia yote tangu tulipoingia hapa, tangu tukiwa kule njiani mpaka hapa. Yaani unaweza kusema kwamba ilikuwa ni lazima Sister Agatha afariki ili tuweze kuona makuu ya Mungu. Hapa kuna mambo mengi sana ameshasema, lakini ukiweka kwa pamoja hapa Mungu anafunua utukufu wake. Misa takatifu ya kwanza huku, hawa watu wote waliofika huku, hayo mafundisho yote tunayoyasikia kutoka watu mbalimbali. Huku ni mara ya kwanza kabisa watu kufika kwa wingi namna hii. Kuna nini? Tumeletwa na Sister Agatha ambaye tunakuja kumhifadhi huku. Kumbe ndugu zangu, katika yote tuendelee tu kumshukuru Mungu. Namshukuru Mungu sana kwa tendo hili na kwamba amepanga lifanyikie huku kwenye hii bustani ya malezi. Ana mipango yake ya juu kabisa. Naamini kabisa kwamba kwa hii misa yetu ya kwanza na kwa sala za huyu mtoto ambaye tunaamini kwa kweli kama alivyosema Mama Bureta ni malaika wa Mungu, atakuwa anatuombea huko mbinguni na anaombea mahali hapa ili kuwepo na ustawi wa pekee kabisa wa kanisa na kwa namna ya pekee wa maisha ya kitawa. Na hivi hatujapoteza. Tuendelee kumwambia Mungu asante kwa baraka zako unazomimina kwetu kwa namna ya ajabu kila siku ya maisha yetu. Nipende kumshukuru sana Baba Paroko wa Parokia ya Mtakatifu wa Yesu Mahida, mpendwa hapa Vitus Mroso, kwa kuratibisha haya yote tangu tulipofika hapa siku ile, na pamoja akisaidiana na padri kiongozi wa parokia teule ya Mama Teresa wa Kalkuta kule Mwika. Asanteni sana pamoja na wale wote ambao wameshirikiana nao. Asante sana Baba Paroko.
Asante baba.
Lakini pia niwashukuru wote tangu tukio hili litokee, yani kweli watu wamejitoza wa aina mbalimbali. Mimi natajwa huko, lakini kwa kweli yani hata mambo mengine tu naambiwa wanafanya kwa niaba ya askofu, lakini kuna watu ambao kweli wamekuwa wa kwanza na kusaidia sana kwa namna ya pekee. Mmojawapo namuona hapa tena ni Padri Makiluli Mapadi ni Joseph, hapana, Landi Makiluli, mtunza fedha wa jimbo. Yana niambia usiku ule eti walikataa kupokea miili ya marehemu. Mimi sikuwa na habari, kwa hiyo akapaswa kwenda kule alipotoa fedha ndio wakapokelewa kwanza kutibiwa. Sasa sio mimi, ni watu wengine tu. Kama fadha angekuwepo sijui ingekuwaje, na kama angekwenda kule atoe hizo fedha. Mafedha ni kitu gani kuendana na jambo lenyewe hilo? Kwa hiyo tunawashukuru sana watu wa namna hiyo, wako wengi tu. Father Makiluli tunakushukuru sana. Wewe mafedha yakiwepo kwenye mambo ya namna hii atoe tu, Mungu atarudisha. Wala sio lazima umpigie askofu simu, sio kuna wakati ambapo najua ameshameza madawa makali, amepumzika. Endelea kutoa fedha tu, Mungu atarudisha. Fanya vizuri. Lakini usimalize huko sasa, tutaishia. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapenda kumshukuru Mungu. Kweli kuna watu wengi hapa, alafu hapa, yani mimi nashukuru hii roho ya kikanisa ya kisinodi unaiona hapa. Kweli yani hapa naona wako wengi sana washirika, mashirika ya kiume na ya kike. Namuona mama mkuu wa shirika la maua, jana tumezika kule kwake kwa machozi makubwa, lakini leo pamoja na kwamba hata machozi hayajaisha, naye amefunga safari amekuja huku. Huku mbali sana. Tulipokuja huko barabarani huko, watu wanakosea njia, naona anageuza magari tu, anageuza magari tu. Mimi nikamwambia dereva twende tu, tumeshafika huku, nenda ni huko huko. Sasa lakini hawajui wanakuja huko. Lakini na mama mkuu wa shirika la masista wa Kapuchini Maua yuko hapa. Anasema ngoja na sisi twende huko tukaone hilo jambo, tukawatulize. Sasa hii ni roho ya kiinjili. Hii ni roho ya kanisa. Hii ni roho ya kisinodi. Hii ni lazima tuitunze sana, kwa sababu matukio ya namna hii bila kukua hivi kama tulivyounganika tangu yalipotokea, watu wengine wanaweza kuteremka sana. Kuteremka hivi Anafikia mahali ambapo anajiona yani anapotembea sio yeye anatembea, lakini ni kwa sababu hakuna watu wa kumwambia pole, wako karibu kama sasa. Kwa kweli mmefanya vizuri sana. Tungewapigia makofi na vigelegele hapa, lakini haturuhusiwi katika taratibu za Kiafrika. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu aendelee kuwazidishia fadhila hizo za ukarimu na ukarimu wa nafsi na utayari wa kuacha mengine yote na kufika kwenye matukio ya namna hii, kwa sababu tusipoacha tukaja tukasema kwamba tuna matukio mengi sana huko nyumbani, yani kishapita imepita. Imepita. Mimi namuona kuna baba paroko wa Mrao hapa hajasema. Baba paroko wa Mrao wamemsema sana masista hapa, wamemsema vizuri tulipokuwa huku. Hili eneo ni nzuri sana kwa kweli. Nikamwambia ni kwa namna gani mlipata eneo zuri namna hii? Mimi mlikuwa mnasema ni porini. Mbona ni bustani nzuri sana? Mmepata wapi eneo eka 6 namna hii nzuri namna hii? Wakasema Padre Emmanuel alipokuwa baba paroko wa Maida ndiye alitununulia. Sasa huyu Emmanuel yani tangu jana naongea naye kwa mambo yetu ya ofisi, namwambia unakuja? Malowa ananiambia baba askofu siji niko yani nina mazishi. Nikamwambia padri, yani masista wanakusema vizuri hivi uache kuja, njoo tu. Yani ufike hapo tu. Huyo padri si unaweza, huyo mtu si unaweza kumwomba padri mwingine amzike. Leo tena asubuhi amekuja kule nyumbani. Nikamwambia lazima uende kule Malowa, maana amefanya kitu kizuri sana. Mungu Roho Mtakatifu alikuangaza ukashika huku. Alafu hata hutaki kuja kuangalia sasa jinsi baraka zinavyomiminiwa huku. Unasema uko Mrao unazika watu. Kwani hakuna mapadri wengine wa kuwazika? Sasa tunakushukuru sana kufika. Kumbe sasa kweli kuna watu ambao wanachangia kwenye baraka, yani mnachangia kwenye baraka za kikanisa, kwenye ustawi wa kanisa, kwenye maeneo mapya kama haya kwa namna ya ajabu. Na hivi ninaomba jinsi mlivyo hapa, mnavyoona watu hapa. Hapa kuna mama wakuu wazito katika maisha ya sala, lakini pia kwa kweli mashirika yao yameshastawi. Ni kama tuseme kwamba sasa hivi wanamshukuru Mungu tu, yamestawi vizuri. Sasa kweli, na hapa pia, hapa namuona hata mkuu wa shirika wa mapadri wa kazi ya Roho Mtakatifu ni mkuu wa shirika kiulimwengu. Sasa kweli hapa hawa masista hawana hata nyumba ya apostulanti, nyumba sijui ya makandidati. Kuna come and see. Come and see mnayo. Lazima mwe na nyumba ya come and see, nyumba ya wakandidati, nyumba ya wanini tena wa apostulanti, nyumba ya wanaofisi. Sasa hawana. Sasa kwa kweli wako mahali pamoja tu. Kikanisa sio sawa na mmechelewa sana. Sasa haya mashirika mlioko hapa, mko mashirika hapa, mko vizuri sana na kufahamu ni wapi sijatembelea mimi hapa jimboni. Niko yani mko vizuri sana. Kwanza na kule Maua tulipokuwa jana. Mechinja sijui mangombe mangapi jana. Mnayo. Sasa kweli muangalie na hapa Mungu Roho Mtakatifu amewaleta huku. Na wewe mama nani, mama Sara, wewe usiwaache. Anzia na huyu hapa. Mwambie baba unatuachaje? Unatuachaje? Alafu Father Mark ambaye ananiambia aliwaleta huku na yeye mkabe. Amekaa Marekani sana huyu. Na hapo kuna kikapu kinaitwa cha Mtakatifu Mark, maana huku ni nyumbani kwake. Hawa wote na hawa mama wako simwache hata mmoja. Nenda mmoja baada ya mwingine. Ili hapa na hapo kuwe kwa Yesu. Tumekujaje huku? Yaani ni kitu gani kimetuleta huku? Tumekuja tuje tukastawishe huku. Na wewe uchangamke. Wewe unatembea kwa mashirika. Kwangu usije, nimeshamaliza mimi. Sasa raha milele mpe Bwana. Apumzike kwa amani.